Ibada naambia kwamba tuko na utakatifu. Katika Kizungu anasema it is holy. Hallelujah. So nilisema ya kwamba a sacrifice, Bwana asifiwe, we must have a body. So let us offer our body to sacrifice for God's work. Hallelujah. Tu, unaweza tusomea sister yangu?
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na kumpendeza na ukamilifu.
Hallelujah. Katika huu mwili tuko na kitu Biblia inajaribu kuongelea. Kitu chenye Biblia inasema tuko na nia, tuko na mawazo ndani yake. Bwana asifiwe. Lakini hali ya hii ibada ya hii dhabihu inaweza kutolewa ikuwe ni dhabihu iliyo tayari kwa ajili ya kutolea kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wanasema mkageuzwe. Haleluya. Kwa sababu tunaweza ona Biblia inapoongea juu ya nia, kama kule nyumbani kitambo kidogo ama kitambo kinaendelea, siwezi sema ni kitambo. Bwana asifiwe. Tuko na mtu akikufa kwa boma apate kuzikwa, huwa wanasema kwamba lazima watafute ng'ombe sijui kufua. Haleluya. Kwa ajili ya kumhenzi na kumkumbuka. Bwana asifiwe. Lakini hapa Biblia inasema ya kwamba geuzeni imani yenu, geuzeni nia zenu, geuzeni mawazo yenu, geuzeni mipangilio yenu. Bwana asifiwe. Nia ni kwa ajili ya kumtumikia Bwana, si kwa ajili ya kumchinjia aliyeenda, si kwa ajili ya kumtumikia yule yeyote aliyepotea, ama si kwa ajili kama wale kwetu wakati wa kutahiri, ukienda kwa ngo yako si tuko na kitu unapewa. Sasa hapa Biblia inatuambia nayo ya Bwana tukigeuze nia ikuwe ya ajili ya Bwana. Bwana asifiwe. Ndio na point number 1. You must, kama unaandika, you must be holy and acceptable. Hallelujah. Ibada yako unapogeuza nia, ibada yako dhabihu yako unapotoa lazima ikuwe takatifu na ya kukubalika. Hallelujah. 2, be transformed by renewing your mind to prove you are acceptable by Christ. Hallelujah. Nia lazima zigeuzwe na udhihirisha kwamba ibada ninayofanya ni ibada ya utakatifu kwa ajili Yesu ameniita na amenikomboa. Hallelujah. Unaweza tusomea verse 3?
Kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mtu aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia, bali awe na nia ya kiasi, kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani.
Amen. Hallelujah.
Amina.
Tuko na directive unapofanya ibada yako. Bwana asifiwe. Usitarajie kana kwamba unafanya kitu cha maana sana. Usione kwamba wewe ni wa maana sana. Haleluya. Unapofanya ibada, tuko na ibada zingine zinaendelea mahali. Unapotoa mwili yako kuwa dhabihu, tuko na mwingine ametoa. Bwana asifiwe. Usione kwamba uko mkuu kushinda wale wengine. Haleluya. Najua verse 3 ukiangalia vizuri sana, wametaja kitu neema. Haleluya. It is by grace wewe kukubalika na ibada yako. Bwana asifiwe. So usikuwe na any negativity ya kwamba Wafanya kitu cha maana kushinda yule mwingine aliyetangulia kufanya, ama kushinda yule ambaye hajaanza kufanya. Hallelujah. But through this nini ukageuzwe mawazo yako ya kindani, utu wako wa kindani, matamanio yako na makusudio yako. Bwana asifiwe. Isije, Bwana asifiwe, isije katika ibada yako ikakuletea laana. Anajaribu kusema hivyo. It is by grace, not by power, knowledge, wealth. Bwana asifiwe.
Amen.
Don't think that you are important than others. That is my point number 3. Hallelujah. Sasa tusome hapo.
Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja.
Meimaliza? Sandi. Verse 4 imesema vizuri sana. Kwa kuwa kama vile katika mwili mmoja tuna viungo vingi, wala viungo vyote havitendi kazi moja. Bwana asifiwe. Katika dhabihu yako, Bwana asifiwe. Point ni hiyo quote hapa. Yes, we are many numbers in one body of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Unapotoa ibada, jua tuko na mpendwa pia anatoa ibada. Unapotoa dhabihu, jua tuko na mpendwa ametoa ibada yake. Bwana asifiwe. And we are a part. Ya kwamba katika mwili mmoja tuko na viungo. You are a part of that body. The union we found in that unity is through Jesus Christ who chooses you. Hallelujah. Kisomo ya Efeso 1:4 nikiwa katika shule yangu. Bwana asifiwe. Inasema ya kwamba Yesu alinichagua mimi. Hallelujah.
Amen.
So unapochaguliwa, jua tuko na mwingine pia Yesu amemchagua. Let the unity dwell in our hearts. Verse 5.
Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo, na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Yes. We are so much dependable to one another. Hallelujah. Ndugu nakuhitaji. Jipigeni makofi kwa wapendwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Youth mliposema ya kwamba youth tutakuwa tunatangulia katika kanisa, ni useme hiyo tangazo na mtu asitoke, ungefeel vizuri kweli? Ndugu Edwin. Ungefeel. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini umeona the repercussion, umeona the impact, umeona the prayer. Bwana asifiwe. We depend to one another.
Another.
You are the team mwenye mlikuwa hapo yesterday. Nashangaza the same team mmekuwa hapa today. This is a good unity. Bwana asifiwe.
Amen.
If you work like this one, you are going far. Sijui hamjanipata. Bwana asifiwe.
Yes.
There is power in unity.
Amen.
I depend on you, you depend on me. It doesn't matter what you have. It doesn't matter what I don't have. But I depend on you. Bwana asifiwe. We need each other in doing God's work. Hallelujah. So ndugu yangu, unapochelewa kuja kanisani umenikwaza. Angalia mwenzako mwambie, unapochelewa katika maisha yangu ya wokovu umenipungukia. Unaniadhiri. Ninakuhitaji.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Wewe ni mtu wa maana sana. Tuko na wakati mmoja Daudi alikuwa na urafiki na Jonathan. Bwana asifiwe. Na ameandika mahali mstari fulani, wasomi wanasadipa tafutia haraka. Akasema ya kwamba upendo nilio nao kwa ndugu yangu Jonathan unazidi hata wa mwanamke. Hey, imagine rafiki yako anakuwa mtamu kushinda chochote unachotamania kuwa kitamu.
Yes.
Hallelujah.
Amen.
So Uko mtu wa maana sana maishani mwangu. Ninapokuona umelemewa, ninapokuona sijakuja, unajua nimekuadhiri. So kuanzia leo Jumapili, jua ya kwamba uko mtu sehemu ya baraka maishani mwangu. Sister Diana, umeruka reli. Wewe ni mtu wa maana. Kwa hao watu wamekaa hapa ama wale wametoka, nani ameruka chuma leo? Hakuna. Jipigie makofi. Haleluya. Kwa sababu Kristo aliyekuweka mahali hapo, wewe ni mtu wa maana katika ibada hii. Let us pray that in our church tusikuwe na disunity. Let the unity dwell among our hearts. Bwana asifiwe. Ninapokuona wewe ni ndugu wa kunifaa, ninapokuona wewe ni rafiki, ninapokuona na kutegemea zaidi. Haleluya. Tuendelee 6.
Basi kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadiri ya neema mliopewa, ikiwa unabii, tutoe unabii kwa kadiri ya imani.
Endelea 7
Ikiwa huduma, tuwemo katika huduma yetu. Mwenye kufundisha katika kufundisha kwake,
and 8.
mwenye kuonya katika kuonya kwake, mwenye kukirimu kwa moyo mweupe, mwenye kusimamia kwa bidii, mwenye kurehemu kwa furaha.
Hapo. Haleluya. Inasemekana lazima tuko katika ibada, lakini katika ibada tuko na viwango mbalimbali. Haleluya. Tuko na viwango tofauti tofauti. Haleluya. Mmesikia dada akasema mwenye kusimamia akasimamia kwa bidii. Pigieni ndugu yetu ni makofi. Alipochukua jukumu la hili njuka kulifalia, naomba ya kwamba kazi iliharibika kule Kisii ilikuwa na sababu ya kwamba uje usimamie hapa, Mungu akatoe mkate ambao kwa sababu tuko na kazi ya mtu ilikuwa inalala. Pigieni ndugu yetu ni makofi. Haleluya. Unajua tunaweza kuwa tunang'ang'ana na vitu vingine, tunapapasa papasa baraka za Mungu. Na kumbe God is talking in different way. Well, you can never know. Can I prophesy, brother Edwin? Hallelujah. Bwana asifiwe. Unaona utatoka mahali vitu inaanza kukuharibu kwa sababu ya kukosekana kwako. Bwana asifiwe. Wamesema pia tuko na mwalimu wa kufundisha. Bwana asifiwe. Hiyo ni mandoli yake Mungu alimpea. Bwana asifiwe. Kukirimu ni nini katika wale watu wamesoma Kiswahili mufti? Ama mtusomee kwa Kisungu ndio tutranslate haraka. Kukirimu, kukirimu. Bwana asifiwe. Pia wamesema katika tuko na mwingine naye Mungu amempa tu kutoa oda na kuonya. Haleluya. Si mnajua hapa tuko na lazima ukienda komba tuko na mtu amekaa tu na maonyo. Haleluya. Na anasema hii maneno yote wengine ni lazima tukue katika ibada. Na ukiona mtu anakosa katika ibada, Bwana asifiwe. Ukiona mtu anakosa katika ibada, kwa sababu Biblia inasema katika huduma na tuwemo. Simesema hivyo? Huyo mtu tukirudi verse 1, atatoa mwili yake kuwa dhabihu iliyo takatifu ya kumpendeza. So don't judge that person. Bwana asifiwe. Ukiona mtu ya kwamba hajakuwa katika ibada, kwa sababu ni mtu yule ameelewa ukweli, ni ukweli mmemweka huru. You must know you are a living sacrifice. Bwana asifiwe. Na wanasema kila mtu ako na kazi na mandoli yake anafaa kufanya. Haleluya. Sasa wewe ni mwimbaji, umechelewa kanisa, nani ataimba kwa position yako? Umetoa mwili yako kuwa dhabihu? Hapana. Bwana asifiwe. Wewe ndio unatoanga fungu la 10, umekataa kukuja kutoa fungu la 10. Umetoa mwili yako kuwa dhabihu. Bwana asifiwe. Wewe kazi yako ni kutupigia makofi pa pa pa. Siku hiyo umekosa, nani atatupigia? Hapo ndio sasa shida ya kanisa inaanzia.
Bwana asifiwe. Mtu atatambua mandoli yenye Yesu Kristo alimpatia. Wanasema mandoli ya ndugu Mike ni tofauti na yangu. Si Biblia hapa imetuambia hivyo? Hata tukiwa tumefanya accounting na Mike, tuko na level yenye Mike ako na mimi niko, lakini wote tuko katika accounting. Am I right, Mike?
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ndio alikupa mfano wa mwili, iko na mwili, ni mwili mmoja lakini iko na viungo tofauti. Bwana asifiwe. Sasa unaposema ya kwamba mimi nitakuacha, unajua mama wenye wako kwa ndoa ndio nitakuja enda kwenu, si uende. Uende na ukifika kwa mama yako naye aende, na shosho pia aende. Tuone mtaishia wapi. Bwana asifiwe. Wewe ni kiungo cha verse 9.
Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
Nyama si hapana. Wamesema pendo na lisiwe na unafiki. Now we are coming now to rectify something. Bwana asifiwe. Mimi nasema napenda ndugu Manu hapa, huyu mtu wa Manchester. Hallelujah. Lakini nampendanga tu saa ile nimemwona. Ile wakati akiwa kule, I don't think ever that brother, I have never taken my time to pray for her. Nevertheless, hata sijawahi mfikiria huyu ndugu wakati anapiganga hii keyboard. Akitoka hapa anakunywanga hata maji kikombe moja. Hiyo ni unafiki. Pendo lisiwe la unafiki. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini tukiwa na jambo baya, Biblia inaturuhusu tulichukie. Tukikupata uko kwa makosa, ni lazima tukwambie hii ndugu ni makosa. So watu wengine hapo tuna misingi point. Wakati tunapoambiwa makosa, tunaona tunakemewa, tunaona tunapigiwa kelele, tunaona wanatudharau. Biblia inasema tuchukie lililo ovu. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe ni kijana unafanya kazi mzuri kanisani, lakini wewe you are a lady killer. Hapana, hiyo ni kosa, ni lazima tukuonye. Hallelujah.
Amen.
It is, yes, your service is important. Lakini huku watoto wa watu wamepata mimba, wengine wako kwa clinic wanafanya abortion. That is a sin. We must talk about it. And allow us to talk about it. So kosa lolote likiwa katika wapendwa. Bwana asifiwe. Lazima Biblia inapatiana mandate kuonya, kulikemea, kulikataa. Lakini wanasema tusikakuwe na unafiki ndani yake. Hapo ndio the problem. Hapo ndio wapendwa miss the point. Bwana asifiwe. Wacha nirudi point 6 kwa sababu mtu alikuwa anaandika. Point 6 ilikuwa having different gift given by the Lord God through the grace of Jesus Christ. Ni kwa neema ukapewa ile kibali. Nasikia? 7 ilikuwa let us be in the ministry. Kila wakati tukue katika huduma. 8 ilikuwa if it is to encourage, let us encourage. Mahali nilisema if it is to share, let us share. Wherever have authority, let him work hard. Wherever show kindness, show cheerfully. Bwana asifiwe.
Amen.
Love must be completely sincere. Hiyo ni point number 9. Hallelujah. Ninapozidi kuongelea tuko na clause A, unafiki nimeongelea. Hate what is evil, hold on to what is good. C, love one another as Christian brothers and sisters. D, show respect for one another. Hallelujah. Hiyo ndio sikuwa nimeongelea. Wanasema kwamba unapomkanya unafiki, umeongea juu ya makosa, wanasema pia tukapendane sisi wenyewe kwa wenyewe. Usinionye na uniache. Hapo ndio sasa wa viongozi wengine ama watumishi wengine ama wapendwa wengine tunapotea. Mtu wenyewe amekwambia makosa yako, umeelewa hapo nilikosea. Nilienda overthinking. Lakini tena mwenye amenionya huyu ananiacha. Hanipendi, aniimpress. Hiyo kitu huwa ina hati sana. If God have given you authority kuniongelea makosa yangu. Bwana asifiwe. Niambie makosa yangu, nikishaelewa niombe msamaha. Bwana asifiwe. Naonyesha upendo. Usiniache. Bwana asifiwe. Onyesha upendo. Ai. Hapo ndio sasa Wakristo tuna miss the point. Namba 10 unaweza tusomea?
Kwa pendo la udugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Hallelujah. Turudie basi.
Kwa pendo la udugu
Kwa pendo la undugu
mpendane ninyi kwa ninyi,
mpendane ninyi kwa ninyi,
kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu. Tunasoma Waroma 12 kuanzia 1 hadi 12. Bwana asifiwe.
Amen.
Hapa Biblia inatupa direction. Verse 10 hiyo. Kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima. Tunapopendana include quote inaitwa respect. Ikuwe ndani ya ile upendo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kwa hiyo clause yangu inasema show respect for one another. Bwana asifiwe. Sio tumeongelea makosa yangu alafu umeniacha. Vitini naanzianga mahali pale. Alikosa nikamwambia, nimemwambia hata kama hakutaka kusikia nimemwambia, nimemwacha. You are injuring the person, alafu pia mwenye unaambia you are still destroying that person. That is a where ambapo Wakristo tunapoteza the point. Bwana asifiwe. Najua kabla sijaelewa neno la Mungu nilikuwa nang'ang'ana sana. Nashukuru kwa viongozi wangu hapa. Wakati mwingine kukupeleka shule inashinda ile primary na secondary nilienda. Tuko na hii Biblia ilikuja kwangu kana kwamba ni kitabu yenye naona sasa tangu hiyo siku. Bwana asifiwe. Nilianza kuchambua na kuelewa, kumbe neno la Mungu liko na vile linajibu. Bwana asifiwe. Inasema kwamba unapompenda Mungu, unapopenda mtu mpende, lakini usikuwe na unafiki. Imenionya tena. Na pia anapokosea mwambie, chukia lililo ovu, muelezee. Na baadaye ya kumwelezea akishaelewa, endelea kumwembrace. That is a wonderful speech. Bwana asifiwe. Sikuwe kama mibaba mengine. Napendanga tu mama kwa sababu ya alafu naangalia kando na mshindwe katika jina la Yesu. Haleluya. Basi 11 inasema nini?
Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Wanasema ukuwe na bidii. Haleluya. Biblia inasema unapotoa dhabihu tuko na gharama. Imeelezea vizuri sana. Bwana asifiwe. Na tusikuwe walegevu. Nimesikia assistant amesoma, sijui Biblia yake nimeandika, sijui yako. Tusikuwe walegevu. Yaani tumesema kitu tunataka unashika tu na ulegevu, uko na sababu zako.
Yes.
That is the problem Christianity are having today and tomorrow. Yaani hii job, twende kanisani tuweke usafi. Ni Mike watapatikana kule na Sister Mkwambo walikuwa wamesema ni youth. Sasa wengine wameamua kukaa tu idle kwa sababu youth wamechukua the mantle. Mko walegevu. Niruhusu niwaambie mko walegevu.
Amen.
We need to support chochote kinachotendeka. Bwana asifiwe. Tusikuwe na wale, na pia nasema tukuwe na bidii. Kumbukumbu la Torati 28 mstari 1 inasema ya kwamba ikiwa utasikia Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza maagizo ninayokuagiza, ndipo Bwana atakubariki. Haleluya. Na naongea ukuwe na bidii. Haleluya. Nisomee verse 12.
Kwa tumaini, mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu.
Haleluya. Yet we have a problem. Yet tuko na mambo, gharama, budget, whatever. Serikali ndio hiyo, sisi ndio hao. Bwana asifiwe. Verse 11 inaongelea kitu kwa bidii, Si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenyu, mkimtumainia Bwana. Whatever we do, let us put God first. Whatever we desire, let us give God first chance. Kama ni kazi imekuwa shida, ask God. Katika mji huu tunaweza patikana kazi. Uko katika magonjwa, katika magonjwa hii, Baba, nilisikia unaponya, naweza pata uponyaji. Put God first. Hallelujah. Put God first. Ulikuwa umesoma verse 12. Kwa tumaini mkifurahi katika dhiki, mkisubiri katika kusali, mkidumu. We must endure. We must have patience. Tuko watulivu. Nisikia mtu akisema ya kwamba God's time is the best. Haji kwa kuchelewa na haji haraka. Mungu anaweza kuja namna gani? Haleluya. Naongelea yule mtu ambaye ametoa mwili yake kuwa dhabihu iliyo hai. Unajua ni si wote wametoa dhabihu. Nifungulie 1 Corinthians chapter 1 verse 26. Let us hope. Keep your patience and joyful in your troubles. Pray all time and share your belonging with your needy fellow Christian and open your homes to strangers. Bwana asifiwe. 1 Corinthians umepata chapter 1 26 to 29 hapo.
Maana ndugu zangu, angalieni mwito wenu,
Angalieni mwito yenu, si wote wameitwa.
ya kwamba si wengi wenye hekima ya mwilini, si wengi wenye nguvu, si wengi wenye cheo walioitwa.
Yeah? Yeah? Yeah. Yes.
Bali Mungu aliyachagua mambo mapumbavu ya dunia
You are a foolish, lakini Mungu akakuchagua.
awaibishe wenye hekima.
Yes.
Tena Mungu alivichagua vitu dhaifu vya dunia ili aviaibishe vyenye nguvu.
Yes. Yes.
Tena Mungu alivichagua vitu vinyonge vya dunia na vilivyodharauliwa, naam vitu ambavyo haviko, ili avibatilishe vile vilivyo.
Yeah. Eh.
29.
Yes.
Mwenye mwili awaye yote asije akajisifu mbele za Mungu. 30. Bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu, aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu, na haki na utakatifu na ukombozi. 31. Kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu.
Juu ya Bwana. Pigia Bwana makofi kwa hiyo mwandiko. Nilisema kwamba wewe ni mtu wa maana katika ibada, wewe ni mtu wa maana katika maisha yangu ya wokovu, wewe ni rafiki. Bwana asifiwe. Si wenye hekima Mungu aliangalia akasema hawa watakuja kunitumikia. Si matajiri Mungu alisema kwamba hawa ndio watanifanyia kazi. Wanasema katika udhaifu wako unamfurahisha Mungu. Katika kukosa kwako wewe ndio Mungu anataka akakutumie. Sijui hamjanipata. Nataka nikuangalie. Unajua wakati mtu amekosa hana amani, anasema Mungu umeniacha. Hapo wapendwa, tunakosea. Katika hali ya kupungukiwa, hapo ndio Mungu anakutumia. Wanasema ya kwamba aliwatafuta wanyonge kuwaibisha wenye nguvu. Akatafuta wale watu ambao wameweka katika dharau. Sijui ni nani huyo aliye katika dharau. Sijui ni nani huyo anaona kwamba sipendwi. Sijui ni nani huyo anaona kwamba mimi sistahili. Lakini Biblia inasema katika madharau hayo wewe ndio Mungu anataka akakutumikie. Sijui kwa nini wamnipati. I love the ground of the Holy Ghost ambayo vijana wamependa katika ibada hii. Katika unyonge wako, katika udhaifu wako, you are a servant.
Yes.
God is looking. Kwa Ajili ya kazi yake.
Amen.
Wanasema si wenye matajiri, si wenye hekima, si wenye wako na mili minene. Haleluya.
Amen.
Chenye Mungu anasema itoe mili yako kwa dhabihu iliyo hai, takatifu, imekubalika. Haleluya.
Amen.
So huwa nashangaa kulia kunatoka wapi? Malumbano inatoka wapi? Kutokuelewana kunatoka wapi? Na iwapo Mungu amenichagua kumfanyia kazi, jiulize tu hiyo swali. Inaweza ni rahisi ukakuwa na majibu, lakini before unijibu, angalia katika jibu utanijibu namna gani. Niko mtu wa maana, uko mtu wa maana. Ndio nilisema pendo lisiwe la unafiki. Verse 9 mkumbuke hiyo. Bwana asifiwe. Lakini tukiwa na jambo ambayo wanasema tulikemea na tukalionye. I am teaching the church oh. Bwana asifiwe. Na wanasema hata tunapoonya tu apply upendo. Bwana asifiwe. Imagine nimekosa vibaya. Alafu unanionya na unaniacha. Hapo ndio watu tunapoteza the line. When you rectify me, embrace me. Hallelujah. Turudi Romans 11 chapter 11 verse 20, verse 25 to 31. Ni hapo nyuma.
Nasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu ugumu umewapata Israeli mpaka utimilifu wa mataifa uwasili.
Yeah? Yes. Yes.
Hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na Masia wake.
Yes.
Na hili ndilo agano langu nao, nitakapowaondolea dhambi zao. Basi kwa habari ya Injili wamekuwa adui kwa ajili yenu, bali kwa habari ya kule kuchaguliwa wamekuwa wapenzi kwa ajili ya baba zetu.
Yes.
Kwa sababu karama za Mungu hazina majuto wala mwito wake. 30. Kwa maana kama ninyi zamani mlivyomwasi Mungu, lakini sasa mmepata rehema kwa kuasi.
Zamani tuliasi Mungu lakini tumepata rehema. Underline the word rehema. Mercy. Bwana asifiwe. Endelea.
Kadhalika na hao wameasi sasa, ili kwa kupata rehema kwenu wao nao wapate rehema.
Yes. Yes. Achia tu pale. Nataka kuticha hapo kitu. Bwana asifiwe. Salvation was for Israel. Bwana asifiwe. Walikuwa wamekubalika kwa sababu ya uzao wa Yakobo. Na wakajiona wako sawa, lakini walifika mahali wakatenda dhambi. Lakini sisi wa Yunani tulikubalika kwa sababu tulimwamini. Na wakati tulipomwamini pia sisi tukafanyika haki iliyopatikana katika rehema. Na wao pia wanafaa pia watubu dhambi zao wakapata rehema kwa sababu ya kukubalika. Nasi pia tumekubalika. Level of salvation. Hakuna aliye juu. Bwana asifiwe. Na hakuna aliye chini. Ni rehema imetuokoa. Ni rehema imetubadilisha. Na ni rehema ndiyo imetuita. Haleluya. So mtu usionange mtu akisema kwamba nimeokoka, yeye anajiongea tu. Tuko na gharama, lazima atoe mwili yake kuwa dhabihu iliyo hai, takatifu yenye imekubalika. Haleluya. Na kazi ya Bwana bado inaendelea sasa. Sasa ilikoma. Hata kama ulizaliwa katika uzao wa Israeli, lazima rehema ikufate kwa ajili ya toba. Bwana asifiwe. Naomba asubuhi ya leo nahisi kuomba.
Kung'ang'ania wokovu kunafaa kama umetoa mwili yako kwa dhabihu iliyo hai. So nashukuru Mungu, hii neno Yesu alikuwa na watu ambao aliona akawaombea. Yohana 17 ndio kitabu cha kufunga. Na ninaposoma hii kitabu, nataka mpendwa, tuko hapo tuna wimbo nataka ataniwekea ni tuisikize na hisi kuomba pamoja na wewe. Tunapoomba pamoja na wewe itatusaidia kuelewa Mungu anasema nini. Usomi nisomee Yohana 17.
Yohana 17 kuanzia kwenyewe.
Kuanzia tu kwenyewe.
Nasema maneno hayo aliyasema Yesu.
Yes.
Akainua macho yake kuelekea mbinguni, akasema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao, ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
Yes. Yes. Yes.
Na uzima wa milele ndiyo huu, wakujue wewe, Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yes. Yes. Bwana asifiwe. Tuko na maneno Yesu alisema. Na Yesu aliposema aliinua macho yake kuelekea mbinguni. Naongelea kwa yule mtu ambaye ametoa mwili yake kwa dhabihu iliyo hai, takatifu, yenye kukubalika. Bwana asifiwe. Dhabihu iliyo hai yenye kukubalika, si dhabihu zote zimekubalika. Unielewe hivyo. Lakini katika 17, there is a time Jesus came to stand still na akaomba kitu. Akasema ya kwamba maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho yake. Nataka tukasimame katika miguu zetu. Napoweka hiyo wimbi, kimbia chini chini. Kuelekea mbinguni akasema, Baba, saa imekwisha kufika. Mtukuze mwanao ili mwana wako naye akakutukuza. Hata kama wimbo inapositi kuimba, nataka ukachukue. Watu wanadhani ya kwamba wokovu ni kusema tu Bwana Yesu nakuja kwako nimeokoka. It's just an easy job. It is not job. You need to give a sacrifice.
Msalaba, msalaba,
Toa mwili yako kuwa dhabihu.
bila mama ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, msalaba, msalaba,
Tuko na watu waligharimika.
dada ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie
Ni msalaba ambao unaongelewa.
msalaba, bila kujali kitu chochote. Dunia tutaiacha na vitu vyote tutaviacha.
Nataka uchukue tu katika hali ya kuasa.
Atakufa.
Sikiza huyo mtumishi anapoimba wimbo.
Heri
Wimbo haimbwi kwa ajili tu ya kucheza ama kufurahia.
ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Heri ung'ang'anie